Makofi tena. DJ Diana, pull out. Sasa ile testimony, baadaye mama yangu na baba yangu wakanizaa, nilikuwa namba 5. Watoto wako 15, mimi namba 5. Shida zilikuwa nyingi. Mtu hata kwao hawana pikipiki na anatuita sisi ni maskini. Kwao hata hakuna baiskeli. Ushaiona mtu hata kwao hakuna baiskeli, lakini anasema hii nyumba hakuna chochote. Alafu wa Maragoli walikuwa naisema hii nyumba wamezaliwa umbwa, nyumba imezaliwa umbwa nyingi hapa. Sasa watu baadaye mimi nikatoroka nyumbani. Nilipotoroka nyumbani nikaenda Kericho. Nilipoenda Kericho nikafanya chokora, Angela akanichukua akanitengeneza, kunitengeneza mimi nilikuwa maid wa Angela. Solomon mkubwa akakuja kutoka Uganda. Baadaye mimi nilikuwa nafanya Angela kazi, naoshea Angela nguo, nafua. Unajua shida ni mbaya. Siku moja nishaifua nguo nikapata suruali hata always iko, lakini kwa sababu ya shida lazima ufue. Nyosha mkono juu, sema nachukia shida. Sema nachukia shida. Baadaye Angela akakufa. Angela kukufa, mimi na Solomon tukaambiana, my brother, lazima tujipange. Bwana yake akasema lazima tujipange. Baadaye maisha ikakuwa ngumu, sisi tukaingia mitaa. Solomon alikuwa ameimba lakini mimi sijawahi imba. Nikaingia studio nikafanya nyimbo yangu ya kwanza, ilikuwa inaitwa Ndakuyanza. Ndakuyanza mwami wanje. Ndakuyanza. Nikakuja nikafanya Unifinyange. Bwana Mungu nipe kiss. Na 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 na. Na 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 na. Bwana Mungu nakuomba sasa kwa unifanye jinsi wewe upendavyo, maana wewe ni muweza wa yote. Unifanye jinsi wewe upendavyo, unifinyange, oh, unifanye
Unifanye jinsi wewe,
upendavyo, siwasikii. Unifinyange,
unifinyange, unifinyange,
oh, unifanye
unifanye jinsi wewe upendavyo.
upendavyo. So baadaye nikaingia kwa uligi wa muziki. Mama yangu na baba yangu hawajawahi nitafuta. Hiyo ni miaka 15. Nilipofanya Mungu atakupigania. Mungu wako atakupigania. Mungu
Wako atakupigania, Mungu wako.
adui zako wote watashangaa. Adui zako wote watashangaa. Adui zako. Sasa kwa sababu nikikuja sitatoa testimony, nitakuja kuimba wimbo ya Mungu atakupigania, ndio iliniondolea laana, umaskini. Baada ya miaka 7 nikapigiwa simu na Safaricom, nikaambiwa wewe ndio unaitwa Ilagosa? Nikasema ndio. Nikaenda Safaricom nikakuta nyimbo yangu kwa miaka 7 imetengeneza 6 million Kenya money. Baadaye sikiza hii. Baadaye nilipopata hiyo pesa, na ndio nasema umaskini ni mbaya. Hakuna mtu amekuja hapa akakuwa maskini. Inua mkono juu, sema nakataa umaskini. Nilipopata hiyo pesa akili ikafunguka, nikakumbuka kwetu ni Maragoli Chavakali. Nikaenda nikatoa tithe kanisani, nikanunua gari kwa sababu nilikuwa nataka nirudi nishuhudie. Unajua Waluya wakiona wanaamini, huwezi waambia kitu yenye waoni. Nikanunua mashini. Ambia mtu kuna mashini na kuna gari na kuna nini.
Sasa nikanunua gari tu nzuri, Mercedes Benz ya black. Siku moja nikachukua nafasi nikadrive, nikakuja mpaka kwetu nyumbani. Nilipokuja nyumbani nikakuta nyumba baba yangu ameshikilia na miti, ile nyumba ya nyasi. Mama yangu na baba yangu kwanza walipoona gari walitoroka, walipita wakaenda. Sasa mama yangu alikuwa anaangalia hivi, kwa sababu Waluya wanaambiangwa gari za black ni za Illuminati. Ukiona tu pasta na gari ya black, huyo pasta, wanaambianga ukiona pasta na gari ya black kuna kakitu. Sasa mimi nilipoenda babangu na mamangu akatoroka. Nikaingia kwa nyumba imeinama hivi, wameshikilia vile wanashikilianga na ile miti ya mandizi pasta. Sasa baadaye nikaingia kwa nyumba, mamangu akakataa kuingia kwa nyumba na baba. Ilibidi nikaingiza gari nikapark. Ilibidi niende kwa chief. Nikajiintroduce kwa chief. Nikasema mama wananijua kama Sami, mimi naitwa Samuel. Sasa mama yangu ananijua kama Sami. Na wanajua Sami alipotea na akakufa. Waliambiwa Sami alipatikana kama amekufa na alizikwa kwa makaburi. Sasa huyu ni nani? So baadaye nikakuja, nilipokuja sub chief akakuja na mimi akaambia mama mimi ni mtoto wake. Nikaambia baba yangu nataka nikuje kukujengea kwa sababu nilikuwa na pesa. Babangu akasema mimi ni maskini, nipe hiyo pesa niende nilewe. Nikaambia mama nataka kukujengea. Mama akasema wamezeeka, hiyo pesa niwapee tu wakule chakula wakufe. Ikabidi niende kwa sub chief. Sub chief akaleta watu nyumbani. Tukaanza kuchimba. Tukachimba, nikajengea mamangu nyumba. Umaskini ni mbaya, nilimwekea stima. Mama yangu alikuwa anaasha stima anatoroka. Sema we mtoto utanichoma. Inua mkono juu, sema nachukia umaskini. Umaskini inaweza fanya msichana ama ndugu mzuri tu